بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا، وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين كانوا من قبلهم كانوا أشد منهم قوة وأثاروا الأرض وعمروها أكثر مما عمروها وجاءتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Rum aya ya 9, awalam yasiru fil ardi, je, hawajatembea katika ardhi? Kwa nini hawatembei katika ardhi? Fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina kanu min qablihim, waone wazingatie vipi ulikuwa mwisho wa wale waliokuwa kabla yao. Kanu ashadda minhum quwwa, walikuwa na nguvu kuliko wao. Wa atharu al-ardha, na waliipindua ardhi, waliigeuza ardhi. Wa amaruha, na wakaijenga. Akthara mimma amaruha, kuliko wao walivyoijenga. Lakini wajaatuhum rusuluhum bilbayinat, mitume yao ikawajilia na uongofu. Fama kana Allahu liyadhlimahum, hawakuiamini ile mitume wakaadhibiwa, lakini adhabu walioipata haikuwa Mwenyezi Mungu awadhulumu. Walakin kanu anfusahum yadhlimun, lakini wao ndio wamekuwa wakidhulumu nafsi zao. Hii ni aya ya 9 katika surati Rum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Leo katika darsa yetu tutakamilisha kipengele kidogo tulichobakiza jana katika darsa yetu juu ya mahusiano ya ustaarabu na maendeleo. Kwa mukhtasar, tulisema kwamba maendeleo yana vipimo vyake, sawa sawa ni maendeleo kwa mtu mmoja au maendeleo kwa taifa au nchi. Na tukaona kwamba vipimo vya walimwengu juu ya maendeleo ya watu vinatizama afya, elimu na pato. Hivi vitu vitatu ndio vitu vinavyozingatiwa sana. Afya ya mtu itasababisha wastani wa umri wake kuwa ni mkubwa. Elimu ya mtu inapimwa kwamba ni kigezo cha maendeleo. Na tumesema kwa taifa panatizamwa tangu kuanza kujua kusoma na kuandika na kwenda mbele. Na tatu ni kipato. Sawa sawa ni kipato cha mtu mmoja mmoja au kipato cha nchi. Na tukatoa mfano wa kipimo cha GDP, pato la ndani la nchi, ni kigezo cha maendeleo ya kiuchumi ya nchi fulani.
Lakini tulisema baada ya kutoa maana mbalimbali za maendeleo, kwa mukhtasari tulisema kuwa maendeleo yalivyoelezwa na walimwengu na namna yanavyopimwa sio maendeleo halisi. Kuna vitu viwili muhimu vimeachwa. Cha kwanza ni maadili. Maendeleo yanapokuwa hayajaambatana na maadili, maendeleo yale hayawi ni maendeleo halisi. Pili, maendeleo yanapokuwa hayana maendeleo ya kiroho, yani kiroho watu wako zero, yale maendeleo hayatakuwa maendeleo sawa sawa. Na mara nyingi, bali ilivyo, maadili hutokana na mambo ya kiroho, itikadi, ideolojia. Kwa lugha nyingine, tunapoiweka dini mbali, ni rahisi sana sisi kukosa maadili. Dunia ina tatizo. Tatizo lao kubwa katika maendeleo ni maendeleo kutokuwa na maadili. Tunapokuwa tumeendelea kisiasa lakini hatuna maadili, tumeendelea kiuchumi hatuna maadili, tumeendelea kitamaduni, kielimu bila maadili. Kwa hiyo tunasema hivi, maendeleo ya elimu bila maadili ni maafa. Maendeleo ya uchumi bila maadili ni maafa. Maendeleo ya siasa bila maadili ni mchezo mchafu. Kwa hivyo dini na maadili ni vitu muhimu sana katika kuyashape maendeleo. Kwa hivyo mukhtasari huko hivi, ustaarabu ndio unaoshape maendeleo, ndio unaofanya maendeleo yawe maendeleo halisi ya kweli. Anapokuwa mtu anaitwa kuwa ameendelea akakosa ustaarabu, ustaarabu ndio unaoweza kuyafanya maendeleo yakawa na utu, yakawa na ubinadamu. Ndio tukasema matumizi ya nyuklia, ile kuigundua na kuifahamu tu ni maendeleo, ni elimu. Lakini unapoitumia vibaya umekosa maadili, umekosa ustaarabu. Tunapozungumza kuhusu silaha za kibiolojia zinazotumika kuleta maafa, virusi mbalimbali vinavyotengenezwa kwenye maabara, tunasema kwamba ile kuweza kuvigundua na kuvitengeneza ni uwezo wa kielimu, lakini yale matumizi ni ishara ya uhayawani, ujahilia, sio ustaarabu. Kwa maendeleo yanapoambatana na ustaarabu huwa ni maendeleo ya kweli, na ndiyo maendeleo ambayo dini zetu zinapigania. Kwa hivyo, kwa mukhtasar, uchumi bila maadili ni maafa, na tumeona riba ni tatizo la kimataifa. Inapokuwa mtu mnyonge ana shida, ukampa pesa kwa riba, hujamsaidia, umemtuma akakuchumie wewe, kisha anapokwenda anakuletea zile za ziada. Anaposhindwa kuleta, ni mtu ana vitanda vyake, ana makochi yake pale nyumbani, makochi yametandwa na mende, dawa hata ya kuua mende hawezi, unakuja kuyakusanya unayachukua kwa sababu ameshindwa kulipa riba. Hapa ndipo tunaposema kwamba huu uchumi umekosa maadili, umekosa ustaarabu, kwa sababu haujali hali ya mnyonge, ni uhayawani, ni ujahilia. Na ndio maana Qur'ani inazungumzia kumpa mtu mkopo bila riba. Qur'ani inasema kwamba ikiwa hana uwezo wa kukulipa, umempa mkopo, muda umefika, tena bila riba, ni qardhan hasana. Qur'ani inasema ukifikia muda wa kurejesha akashindwa kurejesha, Qur'ani inasema fanadhiratun ila maisara, msubiri mpaka mambo yawe mepesi aweze. Lakini Qur'ani inasema lau mkifanya kuwa na kama mtaifanya kuwa ni sadaka, deni lile likawa sadaka, ni bora kwenu. Kwa hiyo una khiari mbili, Baina ya kumsubiri mpaka hali yake iwe nzuri, au uamue kwamba kuanzia sasa hivi deni langu ninalokudai ni sadaka. Hapa tunasema deni lile limeambatana na ustaarabu na maadili, hakuna uhayawani pale, hakuna ujahilia. Lakini katika mazingira tunayoishi ya maendeleo ya kiuchumi, tunasema yamekosa nini? Ustaarabu. Hapa ndipo tunapoona mapungufu katika hayo maendeleo. Daktari ni msomi na elimu ni kipimo cha maendeleo, lakini anapoweza kuiba figo ya mgonjwa akauza, anapoandamana ili aongezewe mshahara, hata kama wagonjwa wanakufa hospitalini, ili mradi tu aongezewe, ni haki yake, lakini si kwa thamani ya maisha ya mwanadamu. Tunasema kwamba elimu yake ni kigezo cha maendeleo, lakini alichokifanya sio ustaarabu. Tunasema ni ushenzi, ni uhayawani, ni ujahilia. Huo ndio uwiano wa ustaarabu na maendeleo. Na siasa inapotumika vibaya, inapokuwa ni mchezo mchafu, vyovyote mtakavyosema kwamba tumeendelea kisiasa, tumefikia mahala sisi tunaamini kuhusu uhuru wa mtu kuamua nani amuongoze, lakini pakatumika mambo yasiyokuwa ya kiutu katika kufikia utawala na uongozi, tunasema siasa hii ya Niccolo Machiavelli imekosa ustaarabu. Pale tunasema ni maendeleo kwa upande mmoja, lakini hapa yamekosa ustaarabu, kwa hivyo si maendeleo halisi. Kwa hivyo mukhtasari ni kwamba lazima maendeleo yawe na utu, yawe na ubinadamu, yamfanye binadamu akimbie uhayawani aelekee katika ubinadamu. Pale tunasema ustaarabu na maendeleo vimekutana, na hivyo ndivyo inavyopaswa iwe, kwamba ustaarabu na maendeleo viende sambamba, la sivyo yale maendeleo yatakuwa na mapungufu. Sasa Uislamu unasema kwamba elimu ya mtu ni kigezo cha maendeleo, sawa na maadili, kwa sababu dunia inafundisha kila taaluma na maadili yake. Ukisoma udaktari utasoma ethics zake, maadili ya udaktari. Ukiwa ni mhandisi, maadili ya uhandisi. Ni mwalimu, maadili ya ualimu. Lakini tunachokiona leo hii duniani, kwa nini wasome maadili ya taaluma lakini wakose maadili? Wamekosa msukumo wa tatu muhimu sana. Hawana spiritual development, maendeleo ya kiroho. Hawana ambaye anawasimamia, wanaamini kwamba huyu anatuona katika hali zote. Kuna mambo ambayo mwanadamu anaweza kuyafanya kama hayawani. Ndio wengine wanasema kwamba uhayawani tunao, tunaishi nao, ni wakati gani tu unaibuka ndio tofauti. Anaweza kuwa mwanadamu yuko ndani chumbani peke yake, vituko anavyovifanya sio yule unayemuona barabarani akitembea, lakini akitembea nje, masha Allah, anaweza kufanya usanii akaonekana ni mtu mwenye busara, mwenye heshima. Hata mkono wake akiunyanyua anaunyanyua kwa mapozi, lakini akiwa faragha ni hayawani. Na mara nyingi michezo ile wanaocheza watu nusu uchi, ukitizama ni aina fulani ya uhayawani tu, kwa sababu haina tafsiri, haina tafsiri kwamba anakwenda na midundo fulani anacheza, na hata nyani wanacheza, hata simba wanacheza, kwa namna ambayo Qur'ani imeita kwanza mambo yale kwamba ni lahwi, ni mambo ambayo hayafanani na sifa ya mwanadamu. Sasa uwiano baina ya kumtambua Mungu na elimu ni kitu ambacho kimeelezwa katika Qur'ani. Tumesoma sana aya za Qur'ani, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, kwamba wenye kumcha Mungu vilivyo katika waja wake ni wale wenye ilmu. Kwa hivyo kuna uhusiano baina ya ilmu na kumtambua Mungu. Wattaqullaha wa yuallimukumullah, mcheni Mwenyezi Mungu atakupeni ilmu, atakuelimisheni.
Kwa hivyo ilmu ya kweli ni ile ina mafungamano na kumjua Mungu. Na yule aliyekosa maadili akamkanusha Mungu, Qur'ani imemuita na ikampigia mfano, ikamfanyia tashbihi na mbwa, mathaluhum kamathalil kalbi in tahmil alayhi yalhath au tatrukuhu yalhath, kwa sababu alifanya jambo ambalo halifanani na ilmu. Mungu akampa tashbihi ya mbwa kwamba mfano wao ni mfano wa mbwa. Lakini hatuna maana kwamba mwenye ilmu asifanye dhambi. Lazima tuelewane. Haina maana kwamba mwenye ilmu hafanyi dhambi, ni maasumi. Lakini anatambua dhambi anapoifanya na hurejea. Tofauti na yule anayefanya hatambui kuwa ni dhambi na wala harejei nyuma wala harejei kwa Mwenyezi Mungu. Hayo ndio makusudiwa katika hilo. Sasa wale waliojenga miji wakafanya maendeleo na ustaarabu mkubwa, lakini hawakumtambua Mungu, Mungu hakutambua maendeleo yao. Na ndiyo aya tuliyoisoma, Mungu anasema, je, hawatembei katika ardhi wakatizama wakazingatia vipi ulikuwa mwisho wa wale waliokuwa kabla yao? Kanu ashadda minhum quwwa, walikuwa na nguvu kuliko wao. Wa atharu al-ardh, wakaipindua na kuigeuza ardhi kwa kulima au kutoa madini au malighafi mbalimbali. Wa amaruha akthara mimma amaruha, wakaijenga kuliko hawa sasa walivyojenga. Na ujenzi ule ulikuwa unahitajia maarifa na ilmu, lakini hatima yake ikawa nini? Kwa sababu hawakumtambua Mungu, hawakupokea sapoti ya akili ambao ni mitume. Mungu anasema wajaatuhum rusuluhum bilbayinat, na mitume yao ikawajia na ubainifu. Hawakuamini, wakaadhibiwa, wakaangamizwa. Fama kana Allahu liyadhlimahum, Mungu hakuwa awadhulumu, walakin kanu anfusahum yadhlimun, lakini wao wamekuwa ni wenye kudhulumu nafsi zao. Ndugu zangu, hapa ndipo tunapoweka hatima ya mazungumzo yetu ya mahusiano baina ya ustaarabu na maendeleo. Tumefahamu sasa ustaarabu na utamaduni vina mahusiano gani, ustaarabu na maendeleo vina mahusiano gani. Baada ya hapo, leo sasa tunakwenda katika nukta muhimu sana, miongoni mwa nukta ambazo tuliziandika katika mtiririko wetu, kuzungumza kuhusu nguzo za ustaarabu, zile nguzo zinazoubeba ustaarabu. Kwa hakika tutazitaja juu juu, kwa sababu kuna moja katika hizo ambayo ni muhimu, tutaweza kutumia muda wetu mrefu kuizungumza. Kwanza kabisa, na tuelewane vizuri katika haya, nguzo ya kwanza ni mafungamano ya kijamii. Usikilizane vizuri, mafungamano ya kijamii, kuishi maisha ya kijamii. Tumesema kisichokuwa ustaarabu, maisha yasiyokuwa ya kistaarabu ni yale maisha tunayoyaita nomadic life, maisha ya kuhamahama. Hakuna permanent settlement, kuishi mahala fulani mkawa nyie ni wakazi wa kudumu wa maeneo yale. Mabedui wanaishi maisha ya kuhamahama. Maisha ya kuhamahama hayaleti ubunifu. Kwa nini maisha ya kuhamahama yanaashiria jamii ambayo haijastaarabika? Kwa sababu kwanza hawafikirii maendeleo ya majengo, kwa sababu ni watu wa kuhamahama. Kinachowahamisha nini? Ni rasilimali. Maji yakikauka hapa wanatafuta kwengine, sio? Imagine huyo anakwenda mbio kuyatafuta pengine, na mnyama anafanya hivyo hivyo. Lakini yule mwanadamu aliyekaa makazi ya kudumu akikosa maji anafanya nini? Pale pale alipokuwa anatafuta mbinu za kuyapata, atachimba. Atharul ardha wa amaruha, imma atachimba, atayatafuta chini, kwa njia yoyote ile atayatafuta maji. Katika maendeleo sasa hivi tumeletewa maji, yanaingia katika majumba yetu, hatuendi tena kuteka katika mito. Ndio tukasema kwamba mwanadamu wa kwanza, civilizations, ustaarabu wa kwanza Katika maeneo mengi duniani ulianzishwa katika maeneo yenye maji. Ndio utaona kule Mesopotamia, Babiloni tumeona, utaona Misri na utaona maeneo mengine. Lakini nikawaambieni kwamba hata mji wa Arusha ukiusoma kwamba kwa nini hapa pawe na mji, ni kwa sababu huduma za maji zikipatikana. Idadi ya mito ambayo ikizunguka mji huu ilikuwa ni mito mingi, mingine ishakuwa ni makorongo, lakini tizama mto Temi ilikuwa ni mto mkubwa kuliko ulivyokuwa sasa hivi, mto Ngarenaro, mto Kirakira, chemchemi mbalimbali. Kwa hivyo ilifaa kwa watu kukaa hapa wakakusanyika, kwa sababu huduma zinapatikana, huduma kama ya maji, ardhi, bila shaka ni ardhi nzuri na vingine. Kwa hivyo yale maisha ya kuhamahama sababu yake ni kutafuta rasilimali, kutafuta vitu vya kukuhudumia wewe mwanadamu. Vikikauka eneo fulani mnakwenda jingine, kama walivyokuwa wafugaji wengi, kauka mnakwenda mahali pengine, kwa namna hiyo. Kwa hivyo msingi wa kwanza na nguzo ya kwanza ni maisha ya kijamii, mafungamano ya kijamii. Hili ni la kwanza, kwa maana ya kwamba kuwepo na watu zaidi ya mmoja wanaishi mahala pamoja, maisha ambayo ni ya kudumu, sio ya kuhamahama. Hii ni nguzo ya kwanza. Wakishakaa pamoja, kuna vitu vinavyotokea. Cha kwanza, lazima wale watu watajiwekea sheria na kanuni. Wanadamu wanapokaa pamoja wengi, lazima wawe na kanuni au sheria zinazowatawala. Hii ni principle ya kawaida. Ndio tukasema kwamba ukisimama tu ukasema tugawane kitu fulani, lazima patokee vurugu, hakuna nidhamu, sio? Uhayawani unarudi. Sasa kwa kuwa uhayawani unarudi, lazima pawepo na usimamizi. Sheria zetu sio zote ziliandikwa. Kwa hivyo Wamasai wana sheria katika maisha yao, sio? Wana kanuni hazijaandikwa, lakini wanarithishana kizazi hadi kizazi, kwa maana ya kwamba atakayefanya kosa fulani wanajua kabisa kwamba atatakiwa alipe ng'ombe, alipe mbuzi, alipe kondoo, alete maziwa, kuna adhabu yake. Kwa hivyo zile sheria hazijaandikwa. Tumeona kwa Wapare kwa mfano, anayezini, anayetoka nje ya taratibu za ndoa za Kipare, walikuwa wanamchukulia hatua gani? Hiyo inaitwa ni sheria hata kama haijaandikwa. Na wale wanaoulizwa kwamba tufanyeje kwa kosa hili, kama ni wazee, na hasa ni wazee, wale ni wanasheria, wale ni wanasheria wa Kichaga, wanasheria wa Kindengereko, kwa sababu wanafahamu zile sheria za mila na desturi. Wanaweza kusema kwa kosa hili ulilofanya inatakiwa ufanye hivi na hivi na hivi. Naam, walikuwa wakisema ulete pombe kwa wazee, ulete ugoro, utambike. Sisi mjadala wetu sio huko. Mjadala wetu ni kwamba vipimo vya watu vya ustaarabu ni hivyo. Ustaarabu halisi ni jambo jingine ambalo tunalijadili na tunaendelea kuzungumza. Kwa hivyo chini ya mafungamano ya kijamii ambao ni msingi wa kwanza wa ustaarabu, tunapata kipengele cha kwanza, sheria au kanuni. Hiki ni kipengele cha kwanza chini ya nini? Ya mafungamano ya kijamii. Kipengele kingine kidogo chini ya mafungamano ya kijamii baada ya sheria na kanuni, kinachofuata ni utawala. Mkishakaa pamoja, mmefungamana, nyumba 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 nyumba, familia kadhaa, mkawa na sheria na kanuni zinazotawala mila na desturi zenu, lazima pawepo na kiongozi, hata kama hajachaguliwa, hata kama hajapigiwa kura. Na mara nyingi huwa ni wazee na watu wazima katika mila na desturi nyingi. Waarabu kila ukoo ulikuwa na kiongozi, na mara nyingi kiongozi ni kama yule Sheikh Abdullah Nasir, Mungu amrahamu, aliyesema kwamba kiongozi huibuka, hachaguliwi. Kwa maana huonekana tu katika jamii mtu mwenye hikma na busara, ikawa watu wanakwenda kwake kutaka mashauri na nasaha mbalimbali, na hatimaye akawa ni kiongozi wa ile jamii. Lakini binadamu hakai bila kiongozi.
Ikiwa wanyama wenyewe wengi wana viongozi, yani wale wanyama wengi wana viongozi, seuze kwa mwanadamu ambaye yeye yuko juu ya mnyama kidaraja. Kwa hiyo panakuwa na utawala, panakuwa na uongozi. Nukta ya tatu katika nukta ya kwanza ambayo ni mafungamano ya kijamii, hii nukta ya tatu ni muhimu sana. Mgawanyo wa kazi. Yale maisha ya kijamii yanawezekana ikiwa watu wana kazi tofauti tofauti, hawana kazi moja. Yani kuna wavuvi, kuna wakulima, kuna wafugaji. Hawa wote wanategemeana, sio? Kuna mgawanyo wa kazi, na hata wale wakulima wanalima mazao tofauti, kwa sababu haja ya mwanadamu ni vitu anwai tofauti. Kwa hivyo kunakuwa na kile kinachoitwa division of labor. Wafanyakazi wanafanya kazi mbalimbali, alafu kila mmoja anamhitajia mwenzake. Binadamu ameanza mwanzoni katika maisha yake hakugundua vitu vinavyoitwa pesa, bali walikuwa wakibadilishana bidhaa kwa bidhaa, barter trade, kwamba ninahitajia chumvi nakupa kitu kingine, nahitajia nafaka fulani nakupa mifugo. Namna hiyo wakibadilishana na jamii inastawi. Lakini hii ina maana kwamba kwa sura hiyo wanadamu wanategemeana, wanahitajiana, kila mmoja anamhitajia mwenzake. Na ili maisha ya kijamii yawezekane, lazima pawepo na tabia ya kutegemeana, na pawepo na anuai, watu anuai mbalimbali, pawepo na watu wenye tabia mbalimbali, kazi mbalimbali, na kila mmoja anamtegemea mwingine. Mwenyezi Mungu akasema katika Qur'ani, akasema ahum yaksimuna rahmata rabbik, je, hawa wakanushaji ndio wanaogawa rehma za Mola wako mlezi? Nahnu qasamna bainahum maishatahum, sisi ndio tuliogawa baina yao maisha yao, tumeyagawa. Nahnu qasamna bainahum maishatahum fil hayati dunya, sisi ndio tuliogawa maisha yao katika riziki zao, maisha yao katika maisha ya hapa duniani. Warafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajati, tukawanyanyua baadhi yao juu ya wengine kwa daraja, daraja za ilmu, daraja za hikma, za maarifa, daraja za uwezo wa kufanya mambo, mwingine akawa hana uwezo huo. Hizo ni daraja ambazo lazima ziwepo katika jamii. Watu hawawezi kuwa wote wana sura moja, wana tabia moja, wana daraja moja. Ni vigumu kuendesha maisha ya kijamii ya watu sampuli hiyo. Kwa hivyo kuna huyu ni mfanyabiashara ana duka, hawa wengine wote watakwenda kununua kwake. Sasa kila mmoja akiwa na duka, nani atanunua kwa mwenzake? Kwa hivyo lazima watofautiane katika kazi zao, katika uwezo wao, na hizo ndio darajati, ili waweze kutegemeana. Kisha Mwenyezi Mungu anaendelea kwa kusema liyattakhidha ba'dahum ba'dhan sukhriya, ili baadhi wawafanye baadhi kuwa ni kama watumishi. Una kiwanda, una watumishi, lakini na yule uliomwajiri katika kiwanda ana watu ambao wanamtumikia pia. Nyumbani kwake ana mlinzi, nyumbani kwake na yeye anamfanya kazi, sio? Na yule mfanyakazi anayefanya kazi kwako nyumbani, na yeye pia ana watu ambao anawatuma wanafanya kazi. Kwa hivyo kila mmoja anamtegemea mwingine. Lakini kinachopaswa ufahamu wewe ambaye wengi wanakutegemea, uko juu zaidi, ufahamu kwamba nguvu zako si zako, ni za wale waliokuwa chini yako. Kwa sababu bila wao wewe huwezi kuwa juu. Yaani wao hawawezi kukutumikia na wewe ukapanda juu. Na ndio tukasema siku moja kwamba unapokuwa na duka kijijini, unaheshimiwa pale kijijini kwamba una uwezo, umenunua hiki na kile tofauti na wenzako. Aliyekupa vyote hivyo ni nani? Wale wanaokuheshimu wanakuona uko juu ndio waliokunyanyua, si ndio waliokuletea pesa wao zikakusanyika nyingi kwako.
Hivi wakigoma wakaamua kwamba hawaji kununua kwako, utakuwa vile ulivyokuwa? Hutokuwa vile. Kwa hivyo Uislamu unatufunza kwamba hii ni kanuni tu ya Mungu, lakini haina maana ya kwamba sasa wewe kweli uwe ni Mungu mtu kwa wale waliokuwa chini, kwa sababu wao ndio wamekufanya uwe pale ulipokuwa. Tajiri yoyote mkubwa unayemjua, utajiri wake ni michango iliyotolewa na maskini kupewa yeye. Sasa michango ile ilikuwa na badala? Unasema ndiyo kuna badala, lakini hiyo badala ilikuwa inalingana? Ingekuwa inalingana asingekuwa tajiri. Lazima maskini ametoa chenye thamani zaidi kuliko unachompa, la sivyo usingepanda, kwa sababu ni kubadilishana kitu chenye thamani sawa, si ndio hivyo? Sasa maana yake ni kwamba pamoja na kubadilishana kuna alichojitolea cha ziada kukupa wewe. Kwa hivyo mkusanyiko wa mali za tajiri ni michango ya maskini kumpatia. Haifai kwamba awe na kiburi kwa wale walomchangia akawa tajiri. Sasa hayo ni mafunzo ya Kiislamu. Kwa hivyo Mungu kafanya hivyo ili maisha ya kijamii yawezekane. Kama hakuna mpango huo, hakuna utaratibu huo, maisha ya kijamii hayawezekani. Kwa hivyo Mungu anasema liyattakhidha ba'dhuhum ba'dhan sukhriyan, ili baadhi yenu wawafanye baadhi kuwa ni kama watumishi, na kila mtumishi ana mtumishi aliyekuwa chini yake mpaka wa mwisho kabisa tunayemuona kuwa ni wa mwisho, basi sakhara lakum ma fil ardi jamia, na yeye ana wanyama, ana mifugo, ana wadudu, ana ndege, ana ardhi, ana mimea, ile anaitumikisha mpaka mwisho ifikie mahali kwamba mwanadamu kwa ujumla yuko juu, anaweza kuvitumikisha visivyokuwa yeye. Na ndipo maisha yanapowezekana, na ndipo ustaarabu unapoweza kujengwa. Kwa hiyo tumetumikishana wenyewe kwa wenyewe, na wakati huo huo tukaitumikisha ardhi kwa ajili yetu, ustaarabu ukapatikana. Huu ni msingi muhimu sana kwa ustaarabu. Nadhani tuko pamoja. Kwa hivyo nukta ya kwanza tumesema ni mafungamano ya kijamii. Mafungamano ya kijamii yana nukta hizi tatu. Kwanza, sheria na kanuni. Mkishaishi pamoja lazima muwe na sheria na kanuni. Pili, tumesema ni utawala, uongozi. Tatu, mgawanyo wa kazi. Ndio zinaingia shughuli za kiuchumi mbalimbali, zinaingia mambo ya uhandisi, na mambo mengine na mengine na mengine. Hii ni nguzo ya kwanza ya ustaarabu. Nguzo ya pili ni usanifu wa majengo. Watu wanapokuwa si wastaarabu, wanaishi maisha ya kuhamahama, hawana haja ya kuwa na nyumba ya kudumu. Lakini wale wanaokaa mahala kwamba hapa ndipo tutakapoishi, wanaboresha nyumba, makazi, kila baada ya muda yanaongezwa. Na ndio ile Qur'ani inasema yanhituna minal jibali buyuta, wakafanya kutokana na majabali nyumba, wakaweza kuchokonoa majabali, wakatengeneza nyumba, wakaishi aminin, kwa amani. Hii ni ishara ya ustaarabu kwamba mwanadamu sasa ana makazi ya kudumu na anayatengeneza. Tumeona staarabu mbalimbali zinaelezwa kutokana na kile kinachoonekana, na Mungu anaposema fasiru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatu almukaththibin aqibatu alladhina kanu min qablihim, tembeeni katika ardhi muone mwisho wa wale waliokuwa kabla yao, kabla yenu. Mnachokwenda kuona nini pale? Mnaona athari za majengo, sio? Zile athari za majengo ni kiashiria na kielelezo cha ustaarabu waliofikia, hatua waliopiga. Kwa tunakiri kwamba hiyo ni ishara ya ustaarabu wa watu. Fikia mahala sio tu kujenga jengo, lakini wakaliboresha. Na tumesema vile vile kila ambapo dunia inakwenda mbele, mwanadamu anaendelea ubunifu katika nyanja zote, katika makazi. Makazi ya leo hii yakoje? Asli ya makazi ni kukimbia mazingira ya nje, kutafuta mazingira yenye sitara zaidi na baridi na joto na vingine, sio? Leo hii mwanadamu anaishi ndani ya nyumba, anayatengeneza mazingira yeye ndani, mazingira ambayo ni artificial, sio ya asli. Kule nje tulikuwa tunaishi na nature, Environment ya kwamba kuna kipindi cha baridi, mwanadamu atakimbia katika maeneo fulani ambayo atajistiri, na akajenga nyumba vile vile ambazo zitamsitiri na baridi. Na walikuwa na utaalamu vile vile wa kujenga nyumba zinazosaidia kipindi cha joto vile vile. Yani katika ubunifu wa mwanadamu alifikia mahala akabuni nyumba vile vile zinazomsitiri kutokana na joto kali, kwamba akikaa ndani ya nyumba ile, hali na mazingira ya nyumba, hewa ni nzuri na kiwango cha joto kinakuwa ni kidogo. Leo hii ametengeneza mashini zinazomsaidia. Na binadamu sasa hivi anatengeneza mpaka mashuka, atatia kwenye umeme lile shuka linapata joto, yeye analala mstarehe, hahisi baridi. Atafanya kila namna, lakini majengo ni ishara na kielelezo, bali ni moja katika misingi ya ustaarabu, nguzo za ustaarabu. Nukta ya tatu, sanaa na teknolojia. Katika sanaa ni ubunifu wa mwanadamu. Sanaa ni ubunifu wa mwanadamu. Mnyama hana sanaa. Tumejifunza huku nyuma kwamba mwanadamu amegundua maandishi, uchoraji. Uchoraji ilikuwa ni jitihada sio za mawasiliano tu, lakini ni kutransfer knowledge, kuhamisha elimu na maarifa kwa vizazi vitakavyofuata. Ukienda kutizama michoro mbalimbali inakupa taarifa juu ya maisha ya watu. Ima walikuwa ni wawindaji, watachora michoro yenye kuashiria kazi zao za kiuchumi. Utaelewa namna gani walikuwa wakiishi. Walikuwa wakichora, na michoro mpaka leo hii ni namna fulani ya kujieleza. Binadamu anajieleza, anaeleza hisia zake. Na michoro mpaka leo hii ni taaluma kubwa. Watu wengine matajiri wakubwa kwa ajili ya habari za michoro tu. Mtu anaweza kuchora mchoro hajasema chochote, ule mchoro ukamfunga, kwa sababu unajieleza, unatoa maelezo. Sasa mwanadamu amebuni hivyo vitu, na ubunifu wa awali haukuwa kitu kidogo. Na tukizungumza ubunifu huu katika sanaa, tunazungumza lugha, sio ubunifu wa mwanadamu, lakini matumizi ya lugha yana ubunifu wa mwanadamu, namna anavyoitumia, namna anavyojieleza. Ndio pale tukija katika Swahili civilization tunaweza tukatoa mifano mingi, ustaarabu wa Waswahili. Qur'ani imejaa sanaa ya lugha katika namna ya kujieleza mwanadamu, namna inayofaa, na ni sehemu katika ustaarabu, ni sehemu katika ustaarabu. Na napenda tuelewane sana. Mwenyezi Mungu anapozungumza masala ya mahusiano ya kijinsia, kinachotumika ni sanaa, ni ustaarabu katika kujieleza. Kuna maneno yanayohusu maingiliano ya kijinsia baina ya mwanaume na mwanamke. Lao nikiyatamka hapa kila mmoja atainama chini. Unadhani kwa nini? Nikalitamka lile neno kavu kama lilivyo, bali wengine watanyanyuka waondoke, kwa kuamini kwamba bwana huyu anasema maneno haya tena msikitini, tena mtu mwenyewe anamuita ni shekhe. Hapana. Sasa lile neno limewekwa kwa ajili gani? Si hili litumike? Ndio litumike, lakini ustaarabu unakueleza pa kutumia ni wapi, ulitumie vipi. Kwa hivyo sanaa ya mwanadamu hata katika lugha inaashiria ustaarabu wa mwanadamu. Matusi yanaweza kueleza kwamba bwana huyu si mstaarabu bwana, anasema ovyo ovyo bwana. Unaweza kwenda mahala kuposa na wenyewe wenye binti yao wako tayari kukupa binti, lakini lugha ulokuja nayo pale kuposa ikakunyima mke. Ni kweli si kweli? Kwa hivyo wenye busara huwa wanatuma pia mwenye busara kwenda kuposa. Hatumi mtu ni mtu tu. Ukifika pale hata lugha utazungumza lugha za kinaya, za tashbihi, za majazi, za istiara, lugha za kukopa, sio lugha za direct, eh? Kwa hiyo Masai atakuja atasema, bwana tumempenda ng'ombe wenu. Wao tamaduni wao wa ng'ombe, sio?
Ng'ombe wenu tumempenda, mathalan nasema, sio? Tuna lugha ya jiko. Wapare walikuwa na lugha kwamba bwana, mimi akifika pale kwa mama mwenzake, kwa sababu anayekwenda ni mama kwa Wapare, akifika kwa mama mwenzake ambaye amekusudia binti yake, lugha anayoanza kuzungumza nayo anasema mimi nimechoka kazi, yani kazi imeshamchosha. Yule anaelewa kwamba anahitaji msaidizi, sio? Maana yake anahitajia mkwe. Haya ni ustaarabu, si ustaarabu? Unachagua lugha ya kusema, hiyo ni sanaa ndugu zangu. Kwa hivyo isome Qur'ani. Katika mwezi wa Ramadhani tunafunga. Masahaba waliingiwa na uzito kwamba hivi Ramadhani hii tunaofunga, wengine wanasema kwamba ilikuwa jaiz, ilikuwa hairuhusiwi hata usiku wa Ramadhani kwamba mume awe atamuingilia mkewe. Basi likawa zito sana hilo, supra ikawa ngumu, watu wakawa wananungunika chini chini. Mungu akalitambua hilo na mtume likamfikia hilo. Mwenyezi Mungu akateremsha aya ya kuwaruhusu Waislamu, alana bashiruhunna, waendeni. Lakini lengo la kuelezea haya, nataka kuzungumza tu neno bashir, lugha aliyoitumia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ngozi, neno hili linabeba ba, shin na ra, herufi tatu. Herufi tatu hizo ndizo zinazoumba neno lenye kuashiria ngozi ya mwanadamu. Umeelewana? Kwa hivyo kubashiriana ikisihi ni kule kufanya ngozi mbili zikutane. Haya, kuna anayefanya jimai bila kuwa na makutano namna hiyo. Kwa hiyo Qur'ani ikasema bashiruhunna, ikiashiria kile kitendo cha jimai. Hii ni lugha akaiteua Mungu, lakini rejeeni katika Qur'ani muone lugha nyingi alizozichagua Mungu. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, wao ni vazi kwenu na nyinyi. Haya, vazi unalifanyaje? Unaingiza mkono, unaingiza mguu, unaingiza kadha, unalivaa vazi, sio? Hata kama vazi lenyewe ni kikoi, lakini kuna mafungamano baina ya mwili na nguo, sio? Qur'ani imetumia lugha hiyo. Hatutaki kuorodhesha lugha zote zilizotumika ndani ya Qur'an. Hii ni sanaa katika lugha, lakini tashbihi anazozifanya Mungu katika Qur'ani, hii ya kupunguza makali ya maneno, Kiswahili wanaita tafsila. Unapunguza makali ya maneno, huzungumzi moja kwa moja. Lakini kuna tashbihi mbalimbali. Mungu katoa tashbihi kufananisha kitu na kitu, na kuna mjadala mkubwa sana, ni ilmu pana ukizungumzia tashbihi katika Qur'an. Yani hiyo ni fani tosha tu. Tal'uha ka'annaha ru'usu ash-shayatin. Na pale wanasema kwamba vipi tashbihi ni kuchukua kitu chenye kujulikana ukakifananisha na kisichojulikana, ili kile kinachojulikana kisaidie kisichojulikana kufahamika. Kwa hiyo mjadala ni mrefu mpaka watu wanakuja kwamba vipi inakuwa tal'uha ka'annaha ru'usu shayatin. Ru'usu shayatin hatuzijui pia, hatujawahi kumuona shaitani. Je, ni tashbihi ya majuhuli kwa majuhuli? Watu wanajadiliana. Lakini hii maana yake nini? Tashbihi imejaa ndani ya Qur'ani, majazi imejaa ndani ya Qur'ani, mbalagha umejaa ndani ya Qur'ani, si ndio? Hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyat. Hivi ngamia anaweza kuingia katika tundu ya sindano? Ina maana gani? Pengine ina maana kwamba jambo haliwezekani hili. Mbalagha ni kutia chumvi katika maneno. Vyote vile ni sanaa ya lugha. Mwanadamu akifikia mahala akawa na hali ya juu ya kujieleza kilugha ambayo ni ya kiutu, tunasema mwanadamu huyu kastaarabika. Umeelewana? Tunasema kastaarabika katika sanaa hiyo, kwamba anajieleza kwa namna ya heshima sana, na hikma zinapatikana katika hilo. Mara nyingine kuna mifano wanaitoa, inawezekana ni mifano ya kubuni, lakini inasaidia tu katika kuelewa mambo. Ya yule anayeabiri ndoto alipofatwa na mfalme, mfalme akamwambia, bwana, nimeona ndoto usiku Kwamba meno yangu yote yameporomoka, yametoka. Akamwambia, bwana wewe utakufa. Ni ishara ya kwamba sasa kinachoelekea ni kifo. Umeelewana? Lakini akauawa bwana yule, alipoletwa mwingine akasema, bwana, ina maana kwamba wewe hutokufa mpaka watu wako wote wafe. Basi yale yale tu. Lakini huyu katumia busara ya kumuonyesha kwamba kifo chako kitachelewa bwana mpaka waondoke hawa, lakini hatimaye utakufa tu, sio? Utakufa. Katika kujieleza kuna kuteua maneno, na kuteua maneno unatizama unazungumza na nani, wapi. Unazungumza na nani na unazungumza wapi. Na mwingine anaweza kuleta maneno yale yale makavu, asijali chochote. Na pale ndipo hikma inapopimwa. Kwa hivyo sanaa ipo katika lugha, na na hakika kila mmoja katika lugha yake, ni Mhaya, ni Mnyamwezi, ni nani, wana namna za kujieleza, hasa katika mambo ambayo yanahitajia sitara ya kibinadamu. Mnyama hana sitara hiyo, mwanadamu ana sitara. Hata vitu vyenye kutisha kuna namna ya kupooza maelezo anapozungumza na mwanadamu mwenzake. Sasa hili linaashiria nini? Ustaarabu. Kwa hivyo sanaa kama tulivyoona, na sanaa ya Qur'ani na usanifu wa sanaa na teknolojia. Teknolojia ya kwanza mwanadamu tumeona kama alikuwa akitengeneza viungo kutumia udongo, akipata vyuma, teknolojia ya kilimo ya kwanza, teknolojia ya kwanza ya ufugaji, ya kuvua na nyingine. Mpaka hapa tulipofikia leo hii, mwanadamu hajakoma katika safari yake ya kuweza kubuni teknolojia mpya za kumsaidia katika maisha yake. La nne na la mwisho, na ambalo ndio muhimu kuliko yote katika darasa yetu, kwamba katika nguzo muhimu za ustaarabu ni kuwepo na ideolojia. Kwa lugha nyingine, kuwepo na itikadi. Itikadi inayobeba yote haya. Taban, hili tunalolizungumza la nne, wengine hawajalitia, hawajaliweka, lakini napenda sana tuweke kituo katika hili. Linabeba mingi katika maelezo yetu tangu tuanze darasa, kwamba hakuna ustaarabu ambao haubebwi na ideolojia. Hakuna ustaarabu ambao haubebwi na itikadi. Tukisema itikadi ni ideolojia, tuweke maana pana zaidi. Hatuna maana ya Uislamu, Ukristo basi, au zile dini za kienyeji basi. Tuna maana pana. Tuna maana ya nadharia nyingi zilizowahi kukokota na kuendesha maisha ya wanadamu. Kwa lugha nyingine, inafaa kusema kwamba wanadamu wa sasa hivi duniani, itikadi inayotawala na kuendesha maisha ya binadamu duniani sasa hivi ni itikadi gani? Ya kibepari, lakini kibepari una sura nyingi. Ni uliberali. Unaweza ukasema wa kibeberu, wa kibepari, lakini ni uliberali katika siasa zetu, katika uchumi wetu, katika utamaduni wetu. Uliberali una maana gani? Tunaweza kudokeza huko mbele, lakini hiyo ni itikadi inayotawala dunia kwa sasa hivi. Mimi na wewe tunaishi maisha hayo katika uliberali wa kisiasa na kura tunazopiga, uliberali wa kiuchumi, soko huria na ushindani tuliokuwa nao, sio? Na kwamba maamuzi ya bei ni soko linaamua, na kwamba serikali ina nafasi ndogo kuingilia katika kudhibiti tu pasiwepo na vurugu. Uliberali wa kitamaduni, maisha yetu tunayoishi sisi, na tutaona kwamba uliberali na usekula ni pacha, secularism, kwa maana ya kwamba mengi tuliyoyazungumza kule tutayaona vazi lake ni nini. Sasa tuchukulie itikadi kwa maana pana hiyo, ideolojia kwa maana pana hiyo. Sasa Wapare walikuwa wanaishi maisha yenye ideolojia pia, itikadi. Itikadi yao ni kuhusu mizimu, na wengi katika Wabantu, katika koo zetu na jamii nyingi za kibinadamu zilipotafuta dini ziliishia katika kuamini mizimu na kuamini juu ya roho za wazee waliotangulia. Hii ni ideolojia.
Sasa ideolojia inabeba ustaarabu na utamaduni kwa namna gani? Pindi walipomuua mtoto aliyezidi kidole au watoto pacha wakawaua, ni kwa sababu waliamini juu ya mizimu, waliamini kwamba ni ishara kutoka kwa wazee, roho zao wale waliotangulia, kwamba kuna balaa, wasiendelee kumhodhi yule mtoto kwa sababu ni ishara ya nini? Ya balaa. Kwa wakamuua. Ndio tunasema utamaduni na staarabu zinabebwa na nini? Na akida na itikadi na ideolojia. Ustaarabu wa Kiislamu msingi wake unabebwa na akida ya Kiislamu, ideolojia ya Kiislamu na staarabu nyingine tofauti. Hili litakuwa wazi zaidi kila tunapoendelea inshallah. Sasa ideolojia ni itikadi, na hii maana yake ni kwamba hakuna ustaarabu ambao hauna ethical basis, msingi unaobeba wa kimaadili. Watu wale wahusika wanaweza kuona ni maadili mema, japo mwingine akaona ni maadili maovu, lakini kila mmoja amepambiwa jambo lake, lakini lazima pawepo na akida inayobeba. Sasa katika darasa ijayo tutaanza rasmi kusema jambo la msingi sana katika ideolojia na itikadi ambayo ndiyo tunayoiishi sisi sasa hivi, ambayo imezalisha huo usekula, imezalisha huo uliberali, na ambayo imetawala kwa kipindi kirefu ikazalisha haya yote, na ambayo imesababisha pawepo na zile familia tulizosema, zile familia ambazo ni za wanaume wawili, wanawake wawili, hazitaki nini? Kujali maelekezo ya kidini wala ya mila na desturi. Na wachieni kama assignment kwa wale vijana wanaweza kusoma, wakasome kuhusu nadharia, falsafa, ideolojia au itikadi inayoitwa humanism. Na maana yake Kiswahili tutasema ni itikadi ya ubinadamu, kuamini juu ya mwanadamu. Sasa imani yake iko vipi? Inaleta athari gani? Imetufikisha wapi? Hayo yote inshallah yatakuwa ni ya darasa ijayo. Nas'alullah al-auna wat-tawfiq lima yuhibbu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.